Mtazamaji, hii ni Bugene TV. Usahau kulike na kusubscribe channel yetu kwa habari kila siku. Tunakusogezea habari za magazeti zilizobamba katika vichwa mbalimbali vya magazeti asubuhi hii ya leo, tukianza na gazeti la Tanzania Daima lenye likiwa na kichwa cha habari kinachosema mabilioni ya maji yapigwa. Soma ukurasa wa pili kwa habari hiyo. Habari nyingine, hatima ya vigogo bodi ya mikopo leo, maofisa wahamiaji 32 wakalia kuti kavu, Mdee wenzake waendelea kujitetea, hukumu ya kina Msigwa sugu leo. Jipatie gazeti hilo ukurasa wa 3 inapatikana habari hiyo. Polisi wakamatana wahamiaji haramu, ukurasa wa 3. Jipatie gazeti hilo la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa habari hizo kwa undani. Gazeti jingine lililotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo ni Raia Mwema, muungwana ni kitendo, likiwa na habari inayosema Jaji Kakolaki ngoma nzito, wakili Madeleka naye ambuluta kamati ya maadili, adai alimtolea kauli ya kumdhalilisha mahakamani. Ukurasa wa 4. Awaandikia barua jaji mkuu na jaji kiongozi. Jipatie gazeti hilo ukurasa wa 4 uweze kupata habari hiyo. Majambazi ya tikisa yavamia kanisa kutaka kupora fedha za padri, mengine yapora mishahara ya wafanyakazi. Soma ukurasa wa 15 wa gazeti hilo la Raia Mwema. Kina Mdee hatukupewa fursa kujitetea, wahoji Mbowe Nyika kushiriki mkutano baraza kuu, walalamika kuitwa COVID-19 wakidai si ungwana. Soma ukurasa wa pili. Ukame ni janga, mto Ruaha mkuu wakaukiwa maji, wanyama wa haha. Soma ukurasa wa 3. Wanafunzi waacha masomo kuhangaikia maji majumbani. Hilo ni gazeti la Raia Mwema, jipatie gazeti hilo. Upande wa michezo tuna gazeti la Raia Mwema michezo, lenyewe lina habari kubwa inayosema Nabi sasa apewa dakika 90 Yanga, mashabiki wamgeuka. Hilo ni gazeti la Raia Mwema michezo, jipatie gazeti hilo kwa habari hiyo kwa undani zaidi. Ya leo ni gazeti la Wamachinga lenyewe likiwa na habari kubwa zinazosema ACT wamtaka Rais Samia kuingilia kati sakata la mikopo elimu ya juu. Ziara ya Samia China ya zaa matunda, ashuhudia utiaji saini mikataba na makubaliano ya kimkakati 15 ikiwemo makubaliano ya China kuipunguzia Tanzania sehemu ya deni lake la shilingi bilioni 31.4 bilioni 31.4, pamoja na kuwepo na soko kubwa la usafirishaji wa maparachichi kutoka Tanzania kwenda China. Migere asisitiza uzalendo kwa wafanyakazi uchukuzi. Hilo ni gazeti la Wamachinga. Gazeti jingine ni Majaliwa ateta na rais wa kampuni ya LG Wanko. Hilo ikiwa gazeti la Wamachinga likiwa na habari hizo. Dr. Mpango SGR Tanzania Kongo kuchochea ukuaji wa uchumi. Jipatie gazeti hilo la Majira kwa habari za undani zaidi. Nao ni kutoka gazeti la Mwana Habari, gazeti bora lenyewe lilikuwa na habari kubwa inayosema Majaliwa akutana na rais wa kampuni ya LG Bwana Joe Wancho Mlimwa jijini Dodoma. Tanzania alamba mkopo wa masharti nafuu China. Rais Samia ashuhudia utiaji saini wa mikataba 15 ya kimkakati iliyolenga kuimarisha ushirikiano, biashara na uwekezaji. TCRA yavunja ukimya ukuaji wa internet nchini. Dr. Jabiri aweka wazi kuwa maeneo mengi yamefikiwa na huduma za internet, asema watumiaji ni wachache, hivyo kuna haja ya kuongeza upatikanaji wa simu janja. Anasema Kara aongoza ukaguzi mto Ruvu, changamoto upatikanaji wa maji da. Dr. Mpango SGR Tanzania na Kongo utafungua mianya ya biashara. Hilo ni gazeti la Mwanahabari, jipatie gazeti hilo kwa habari hizo. Gazeti jingine tulilonalo ni Mwanahabari michezo, lenyewe likiwa na kichwa kinachosema Yanga wampa Nabi mbinu ya kuifumua Club Africain, Ngorongoro Heroes yatolewa mbio za AFCON. Jipatie gazeti hilo kwa habari hizo za michezo zilizosheheni katika gazeti hili la Mwanahabari michezo. Habari nyingine ni gazeti la Wamachinga Sports lenye likiwa na habari inasema bosi Yanga ampa ujanja Nabi kupindua matokeo Tunisia. Simba Queen yafufua matumaini ya kwenda nusu fainali ligi ya mabingwa. Jipatie gazeti hilo la Wamachinga Sports uweze kupata Habari hizo kwa undani zaidi. Gazeti jingine tulilo nalo asubuhi ya leo ni gazeti lenye habari ambalo lenyewe ni gazeti la Nipashe likiwa na habari zinazosema. Gazeti hili lina habari inayosema polisi mbaroni watuhumiwa kushiriki kusafirisha wahamiaji haramu. Endelea ukurasa wa pili wa gazeti hilo. Wabunge washangazwa madudu ripoti ya NHIF wa baba kujifungua. Hilo ni gazeti la Nipashe, jipatie gazeti hilo kwa habari hizo. Gazeti jingine tulilonalo ni Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye likiwa na habari inayosema Dr. Mwinyi aikaribisha Sweden kuwekeza Zanzibar, asema kuna fursa kwenye nishati, utalii. Soma ukurasa wa pili wa gazeti hilo. Dr. Mkuya aagiza utatuzi haraka changamoto bandarini. Soma gazeti hilo ukurasa wa tatu. Wanadiaspora wekezeni nyumbani, Dr. Mpango akisema hivyo katika gazeti hilo la Zanzibar Leo. Polisi yaonya wasambaza taarifa potofu mitandaoni, jipatie gazeti hilo kuweza kusoma habari hilo. Dr. Mwinyi ateua viongozi, soma ukurasa wa pili wa gazeti hilo la Zanzibar Leo. Masudi awataka wahitimu ufundi kuwa raia wema, soma gazeti hilo kwa habari hiyo. Kamati BLW yataka misitu Mtambwe ipandishwe hadhi, soma gazeti hilo kwa habari hizo kwa undani zaidi. Gazeti jingine tulilonalo ni Mwananchi lenyewe likiwa na habari kubwa inayosema CCM Chadema wajifungia kwa saa 4 da. Ukurasa wa gazeti hilo ukiwa na habari hilo, jipatie gazeti ukurasa wa 5 kuna habari hiyo. Gazeti habari nyingine ni China Tanzania za saini hati 15 za makubaliano, ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Mbowe Mnyika watajwa kortini, jipatie gazeti hilo kwa habari hiyo. Nusu waliodailiwa wakosa mikopo, jipatie gazeti hilo la Mwananchi kwa habari hiyo. Sakata stahiki za polisi, viongozi wa dini watoa neno zito, wasisitiza maslahi ya askari kuangaliwa upya badala ya amri na kuwapa vitisho. Wanasheria wataka askari kufuata taratibu za kazi kudai stahiki zao. PC ya nusa upotevu wa shilingi 2.8 trilioni. PC ya nusa upotevu wa shilingi 2.8 trilioni. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Jipatie gazeti hilo kwa habari hizo kwa undani zaidi. Gazeti jingine ni Jamvi la Habari lenyewe ikiwa na habari kubwa inayosema uharibifu wa mazingira, TFS lawamani biashara ya mkaa. Jipatie gazeti hilo uweze kusoma habari hiyo kwa undani ya zaidi. Gazeti jingine ni Wamachinga Spoti lenye likiwa na habari za michezo zinazosema bosi Yanga ampo ujanja Nabi kupindua matokeo Tunisia. Simba Queen yafufua matumaini ya kwenda nusu fainali ligi ya mabingwa. Jipatie gazeti hilo la Wamachinga Spoti kwa habari hiyo kwa undani zaidi. Gazeti jingine tuna gazeti la Mwanahabari michezo lenyewe likiwa na habari inasema Yanga wampa Nabi mbinu ya kuifumua Club Africain. Bongo Heroes yatolewa mbio za AFCON. Gazeti jingine litufikia mezani ni Raia Mwema michezo lenyewe likiwa na habari kubwa inayosema Nabi sasa apewa dakika 90 Yanga, mashabiki wamgeuka. Hiyo ni habari kutoka gazeti la Raia Mwema michezo. Jipatie gazeti hilo kwa habari za undani zaidi, likiwa na habari hizo kem kem. Usahau kulike na kusubscribe katika Bugene TV kwa habari nyingi kila wakati, kila saa.